Mimi napenda kula pilau, yaani ukifika nyumbani ukiuliza wala hata sio kitu kinachosumbua. Baba yangu alikataza kabisa watoto wa kiume kuingia maeneo ya jikoni. Leo tumeamka masoko labda yote Tanzania yako salama. Hamna habari kusema jamani, taarifa ya habari. Leo masoko 200 Tanzania yameamka salama, sio habari. Lakini soko moja likiungua, makamera 100, soko moja limeungua na watu wanaweza kaogopa na nini na nini.
Nyota wa Afrika Mashariki na Nickson Simon aka Nikki wa Pili. Nikki wa Pili ni msanii wa hip hop kutoka kundi la Weusi Tanzania, lakini pia ni miongoni mwa waanzilishi wa asasi ya kiraia Smart Generation. Tofauti na hilo, Nikki wa Pili ni mteule wa rais, yaani mkuu wa wilaya ya Kisarawe iliyoko mkoani Pwani, Tanzania.
Muziki ni mimi kwa sababu mimi nitoka nilikuwa mdogo nilikuwa na passion kubwa ya muziki. Lakini ni mtu pia ambaye nina interest na mambo ya maendeleo na nimekuwa nikitaka kujifunza sana kwa nini kuna jamii nyingine inaendelea, kwa nini jamii nyingine haiendelei. So hiyo kiu yangu ya kufuatilia hayo mambo na kujisha katika hayo mambo nafikiri ikafungua milango ya kama una interest ya kuleta maendeleo, kuwa kiongozi pia ni sehemu ya kucontribute katika ambacho unataka uone kitokee kwenye maendeleo. Nimekuwa kwenye program kama Fursa, Kipepeo, na Aminia Tanzania. Nimekuwa kwenye miradi hiyo ya Naweza, Stetereki. Nimekuwa ni public speaker kwenye shule za sekondari, vyuo, taasisi, na nimekuwa champions wa SDGs. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema kwa miaka mingi nimekuwa mwana maendeleo zaidi ya kuwa mwanasiasa. So this time around, muda huu ndio muda ambao nipo kwenye nafasi ya kisiasa. Reaction mbili, unakuwa surprised, lakini unakuwa na deni, kwa sababu mtu yote anayekuteua ina maana kuna kitu ambacho amekiona kwako na anaamini kuna kitu ambacho unaweza ukadeliver. Kwa hiyo ni unapata surprise na hapo hapo unakuwa umeshapata deni. Kwa hiyo unahitajika kudeliver. Nataka kufanya kitu kikubwa, lakini siwezi kufanya peke yako. Nitafanya mimi nikishirikiana na viongozi wangu wa halmashauri, nikishirikiana na chama, nikishirikiana na wakazi wa Kisarawe, nikishirikiana na wadau wa maendeleo. Lakini mimi kama mtu mmoja kwenye bahari ya maendeleo ni kitu kidogo sana. Lakini as a team tunaweza tukatengeneza mpango, tunaweza tukatengeneza vision na tukaitekeleza. Zamani ulikuwa unafahamu mtu msanii, lakini sasa hivi unaweza kumjua artist, unaweza kumjua director, unaweza kujua watu ambao ni madancer. Lakini Bongo Flava imepelekea kukua kwa media nyingi online na traditional media. Kuna FM station nyingi ambazo 70% ya content yake ni muziki na ni almost Bongo Flava. Na ni industry ambayo inabeba matangazo mengi ya biashara. Kwa hiyo Bongo Flava ni industry kubwa kwa maana ina promote artists, lakini makampuni mengi ya biashara yanategemea platform ya Bongo Flava kufikisha biashara zao kwa wateja. Kwa hiyo mimi naitizama ni industry ambayo sasa hivi imeshakamilika na naona ina potential zote za kukua. Muziki au soko la muziki linakuwa kubwa pale ambapo wananchi wana access, wana kipato cha ziada. Ndio maana industry kubwa labda useme Amerika ni industry kubwa kwa sababu pia uchumi wao ni mkubwa. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ukubwa wa kiwanda cha burudani na ukubwa wa uchumi. Kwa hiyo as long as Tanzania itakuwa kiuchumi na watu wengi wataweza kuconsume burudani, then burudani na yenyewe itakuwa. Lakini so far I think Bongo Flava inafanya vizuri. Cha msingi tu ni watanue uwanja wa soko waende nje zaidi. Kufungiwa kunatokana kwamba message ya vijana labda inapingana na vile ambavyo watu wa generation ya mbele yao walivyozoea kuona na kuamini. Lakini pia hapa katikati kulitokea mabadiliko kwenye sheria ya kufanyika mabadiliko ya sheria, nafikiri ya ilikuwa ni sheria ya BASATA ile ya 84, kuna mabadiliko ya 2019 ambayo kidogo yaliingiza elements tatu ambazo ni ku monitor, ku regulate na ku control. Kwa hizo haya mabadiliko pia na yenyewe yamepelekea kuwa na msukumo huo wa wasanii kuanza kufungiwa na kadhalika. Nafikiri tumeshajisemea kwamba tunapenda kuona BASATA, COSOTA wanajikita zaidi kwenye kudevelop, sio kwenye kucontrol. Na pia Mheshimiwa Waziri alishalitolea tamko kwamba 90% ya hivi vyombo vijikite kwenye kuendeleza kazi ya sanaa na sio kucontrol. Kwa hiyo nafikiri ni hiyo perspective inabidi ibadilike na tuishift, tufikirie zaidi kuendeleza. Tukifikiria zaidi kuendeleza, hata mambo ya kufungiwa na nini yatapungua.
Performance nyingi labda nitazifanya Kisarawe ya, lakini matamasha ratiba yangu na sasa hivi mimi na very busy schedule, kwa hiyo nitakuwa ngumu kuwa available. Kwa hiyo tamasha ni commitment ya kibiashara, na ili mtu akuite kwenye tamasha, kama tamasha lafanyika weekend, kuna build up nyingi, unatakiwa uende kwenye interview, uende kwenye ufanye promotion, ujikite hapo. Kwa mimi ratiba yangu haitaniruhusu kufanya kitu kama hicho, lakini naweza kutoa nyimbo. Mimi napenda kula pilau, yaani ukifika nyumbani ukiuliza wala hata sio kitu kitachosumbua. Mimi napenda kula pilau. Pilau ndo chakula changu bora kabisa. Hapana, sijui kupika kabisa. Sijawahi kupika in my life. Mimi nizaliwa mama yangu ni mama nyumbani tofauti na mama sasa hivi. Kwa hiyo kulikuwa hakuna nafasi ya kupika, lakini chai naweza kupika. Ukiniambia nipike nitaweza, lakini nyumbani sijawahi kuambiwa nikipika chai, sijawahi kuwahi kutokea. Baba yangu alikataza kabisa watoto wa kiume kuingia maeneo ya jikoni. Kwa hivyo ndo ambavyo nilikuzwa kwa kweli, niseme mkweli. Kwa hiyo sijakuwa nikiosha vyombo wala kupika wala kuchota maji. Mimi ni baba ambaye nampenda mwanangu and nataka awe kile ambacho yeye anakipenda. Moja ya kitu ambacho mimi nawashukuru wazazi wangu, babangu na mamangu. Ukiacha hilo la babangu la kukataza usiende jikoni au usishughulike shughuli hizo, hawajawahi kutaka kutupangia sisi kuwa nani. Na nafikiri hiyo ni zawadi kubwa, na mimi ndio kitu ambacho nataka pia nikirithishe kwa zuri. Sitaki kumpangia, sitaki kumchagulia, sitaki kuamua fate ya maisha yake. Mimi nataka tu nimsupport, nimpe tools ambazo ni za msingi. Akikua akauona ulimwengu, aende kwa kadri vile itakavyompendeza yeye, kama ambavyo mimi imekuwa kwangu. Mimi naona kwanza hiyo ni ushirikina, na ushirikina ni kitu ambacho ni kibaya, kwa sababu ukijaribu kutafsiri kesho, kesho ni siri ambayo na mwanadamu wote anaijua. Ile field ambayo labda unaweza kufikiri kwamba mwanao itakuwa bora, miaka hiyo inaweza kaja kwa ndo field ambayo ni haina issue. Kwa hiyo mwache mtoto aishi na muktadha wake na vipawa vyake na karama zake. Uandishi wa mashairi, cha kwanza kitu muhimu ni skills, ujuzi, na utautengeneza kwa muda. Unataka kuwa mwandika mashairi mzuri, unatakiwa practice. Practice, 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 practice. And then utaanza kuwa mwandika mashairi mzuri, lakini usijiruhusu kuimagine, usijifungie mpaka. Uwe mfuasi wa mawazo. Kwa mfano mimi wimbo wangu wa Njia Box naamini ni game changer in term of watu wengi, jamii yetu ilikuwa ikiamini kwamba unatakiwa uwe na mwanamke ambaye hapendi pesa. Lakini mimi nikaandika wimbo kwamba nataka mwanamke ambaye anapenda pesa, nikiamini kwamba atakuwa ni inspiration kwa mimi kupenda pesa.
Mungu nijalie demu mpenda pesa, kila siku nipigane kuwa Bakhresa.
Ukiwa mtu ambaye unapenda kucheza na mawazo tu, kama unavyoweza kufanya freestyle ya mpira, unakuwa utakuwa mwandishi mzuri wa mashairi. Kwa hiyo maadili pia na yenyewe sio kitu permanent, ni kitu ambacho kina evolve, kinabadilika. Kwa hiyo pia kuna faida na kuna hasara ya kutaka kuwa yawe rigid. Kwa hiyo ni kucheza 50-50, kwa sababu pia kubadilisha maadili ni kubadilisha utamaduni, kubadilisha utamaduni ndio kunaweza pia kuleta maendeleo, lakini pia unaweza kurudisha nyuma maendeleo. Kwa hiyo ni sehemu ya kugambo. Mimi napenda iwe sehemu flexible, isiwe kali sana, kwa sababu unaweza ukamuua mtu kwa kitu cha sasa hivi alafu watu miaka 50 baadaye wakaja kushangaa, kuna mtu alikuwa anauliwa kufanya kitu kama hichi. Mimi ukiniambia ujuzi ni maadili nitapenda. Jamani, niseme maadili yawe kuweza kuwa mwanasayansi, kuwa daktari bingwa, kutengeneza makamera, kuwa na vipindi creative, kuheshimu utu, haki za watu wa jamii, makundi mbalimbali. Napenda maadili kama hayo. Haya maadili mengine ya mavazi ni ya muhimu, lakini yako very controversial na ni ngumu kuyazuia. Familia ni watu ambao wanakufahamu, ni watu wa kwanza wanaweza kuona unafanya kitu ambacho ni wewe au sio wewe. Kwenye siasa unakutana na watu na interest nyingi. Kila mtu atajaribu kukupa ushauri, maoni, urafiki ambao somehow unataka kwenda kwenye zile interest zake, na inaweza kukutoa kwenye kule wewe ni nani, ukaenda kwenye kitu ambacho sio wewe, na ukienda kwenye kitu ambacho sio wewe mara nyingi utashindwa kuoperate na unaweza ukafeli. Lakini familia inakufahamu vizuri, inafahamu unavyofikiri, inafahamu ndoto zako, inafahamu vitu unavyoviamini. Kwa hiyo ndio inaweza kukufanya, inaweza kukubalance.
Kwa mimi nafikiri familia ina mchango mkubwa sana kwenye nafasi kama hizi. Sababu ni mtu ambaye anaweza kuambia no, lakini this is not you. Au hapo unabadilika. Mimi katika malengo yangu napenda kuwa na watoto wawili, tayari na mmoja, kwa hiyo natafuta mmoja wa mwisho. Awe wa kike au wa kiume, inshallah. Mimi ni Mchaga, lakini sipendi ndizi kabisa za kupika. Ndizi sipendi kula ndizi na sipendi kula maparachichi. Mara yangu ya mwisho kwenda Moshi, sijui kama kuna kipindi ambacho sijaenda Moshi. Lakini mimi nimezaliwa na kukulia Arusha. Ingawa mamangu, babangu ni Marangu na mamangu ni Mgweno. Sikukuu ya Idi nilienda Ugweno, nilipita nikaenda Arusha, nilipita Moshi. Ukaribu wangu na Joh Makini ni kitu special ambacho yani kimesha kuwa hauwezi kutenganisha. Mimi na Joh tumezaliwa pamoja, tumelala kitanda kimoja kwa miaka mingi. Maisha yangu mengi ya utotoni nilikuwa nampatana na Joh Makini. Kwa hiyo sisi ni ndugu ambao tunapendana sana, na Joh Makini ni mtu ambaye anakuaga mimi na Joe, mimi nikiona Joe akiwa ananiambia kitu lazima nisikilize, kwa sababu Joe huwa haniambii kuhusiana na mambo yangu, lakini akiona kitu ambacho ni ukiona Joe kitu ananiambia lazima nirudi nyuma. Itakuwa kuna kitu ambacho hakipo sawa. Joh Makini. Because labda ni kwa sababu nimemuona namna ambavyo sanaa yake imekuwa ikievolve. Yeah. Kwa nipata nafasi ya kumjua sana. Ipo. Yeah. Ndoto ipo. Ningependa kuwa rais ambaye anaamini utajiri wa nchi ni watu. Kwa hiyo ili nchi iendelee lazima uwe na watu wenye ubora. So ili tuweze kuwa na ma project makubwa kama haya, ili tuweze kuwa na madaraja lazima tuwe na maengineer. Ili tuweze kupona lazima tuwe na madokta ambao wanajua kutibu vizuri. Ili tuweze kupata elimu bora lazima tuwe na walimu. Ili tuweze kuwa na chakula cha kutosha lazima tuwe tuna wakulima ambao wanatumia mbinu za kisasa na wana teknolojia ya kisasa. Ili tuweze kuwa na entertainment lazima tuwe na artist ambao ni bora. Ili tuweze kuwa na news ambazo zina afya lazima tuwe na waandishi ambao wana train, wana exposure, wako motivated na kadhalika. So nitapenda kuwa rais ambaye anaamini kwamba utajiri wa taifa ni watu wake. So watu wakipata ujuzi taifa litaendelea. Nafikiri chanjo is the best na ni muhimu tuchanje, na mafanikio ya corona, kupambana na corona kwangu mimi sio kuangalia kwamba hali ya uchumi ikoje au ilikuwaje wakati wa corona, ni kuangalia kwamba okay, uliweza kukinga watu wako kwa kiasi gani, watu waliopata uliweza kuwatibu, watu ambao wapo katika makundi hatarishi kama wenye umri mkubwa wanapata chanjo, watu wenye chronic disease wanapata chanjo. Mpaka sasa hivi hivyo ndio vitu ambavyo vimeonyesha vinafanya kazi katika kupambana na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, tuchanje. Wale wenye magonjwa sugu wakimbie sana kupata chanjo, watu wenye umri mkubwa wapate chanjo, na yule yote ambaye anaweza kupata accessibility ya chanjo afanye hivyo. Watu kupinga chanjo sio jambo jipya. Tulivyokuwa watoto kwa tunakumbuka story ya wanyonya damu. Kisikia kuna wanyonya damu. Actually wanyonya damu ni watu ambao walikuwa wanatoa chanjo ya polio. Na kuna watu leo nilikuwa napiga story na mwenyekiti hapa wa chama ananiambia yeye alikimbia darasani mpaka akavunjika mguu. Na unatakiwa ufahamu kwamba pia habari nzuri sio habari. Watu milioni 10 wakipata chanjo na kuwa salama, hiyo sio habari. Mtu mmoja akipata matatizo ya chanjo, hiyo ni habari kubwa. Leo tumeamka masoko labda yote Tanzania yako salama. Hamna habari kusema jamani, taarifa ya habari. Leo masoko 200 Tanzania yameamka salama, sio habari. Lakini soko moja likiungua, makamera 100, soko moja limeungua na watu wanaweza kaogopa na nini na nini. By nature binadamu tunapenda, tuna adapt kwenye negative taarifa. So taarifa moja negative, mtu mmoja akichoma chanjo akapata side effects, inaweza ikasambaa kwenye magrupu yote ya WhatsApp ikaenda ikaenda ikaenda. Lakini watu 10,000 au 100,000 wakipata chanjo na wakiwa safi, you won't go nowhere. Kuna vitu ambavyo vimeonekana kwamba vinaweza vikamsaidia mtu akafanikiwa katika maisha yake. Kitu cha kwanza ni ujuzi. Kwa hiyo pambana wewe kama kijana, usikubali kuwa karatasi nyeupe. Kuwa na ujuzi wowote. Unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa carpenter, unaweza kuwa msanii, unaweza kuwa msusi, unaweza kuwa mpishi, lakini make sure kwamba wewe una ujuzi. Ukishakuwa na ujuzi, ujuzi una sifa ya kukua na kuongeza ufanisi. Kitu cha pili ambacho kimeonekana unaweza kufanikiwa ni ukiwa na discipline. Ukiwa na ujuzi bila discipline hauwezi kufika popote. Kwa hiyo pia muhimu kuwa na discipline.
Kitu cha mwisho labda niseme kuna namna nyingi sana za kuharibu maisha na kuna namna chache za kufanikisha maisha. Kwa hiyo tuwe makini na choice tunazofanya kila siku. Zina impact kubwa sana leo na kesho. Ni mimi vision yangu ni kuona kwamba Kisarawe inakuwa na ujuzi. Lakini ujuzi ni jambo ambalo linajengeka taratibu. Wewe kama umepata degree inaweza kuwa imekuchukua zaidi ya miaka labda 15 au 16 kupata degree. Na ujuzi unaishi kwenye kichwa, ni kitu kigumu kukiingiza. Ila unaanzia, ukitaka kujenga ujuzi unaanza na ule ambao unao, unajenga kuna ujuzi ambao unakaribia. Yaani kama wewe unaweza kupiga picha na kurekodi video, unaweza kuanza kujifunza editing. Hauwezi ukahamia ukaenda kusema naenda kutengeneza kamera, no, you build from kile ambacho kipo. Kwa hiyo kwa vijana ambaye ameshapata form 4, so unaweza kumuongezea skills zingine. Kwa kijana ambaye anajua kulima, unaweza ukaongeza labda ujuzi wa kulima zao jipya au namna mpya ya kupanda na kadhalika. So sifikiri kuleta ujuzi ambao uko mbali unatofautiana na watu wa, kwa sababu unaweza kuwa na very beauty skills lakini ziko mbali na uhalisia wa watu wako. So my thinking ni kutengeneza skills za ujuzi ambazo zipo karibu na ule ujuzi ambao tayari upo. So ku build from there. Yeah, Mungu hajaninyima kanipa kipaji. Hapo ndo nakula na kunywa na maji. Ujana hujapotea hujaenda na maji. Hizi sio hesabu za tikiti maji. Hala isho boy Nikki wa Pili.